Kinachosema mfumo wa dunia katika siku za mwisho.
My message has a title that says, The World System in These Last Days.
Mfumo wa dunia.
The world system in these last days.
Kituzimia itakuwa ni bora.
If you turn off this fan, it will be better.
Kwa nini tunasema mfumo wa dunia wa siku za mwisho?
Why are we talking about the world order in these last days?
Kwa sababu tuko nyakati karibu sana za kurudi Yesu Kristo.
Because we are in times when Jesus is about to come back.
Na mfumo wa dunia
And the world order
ni kutawala mwanadamu.
is to reign over man.
Apende asipende,
Whether he wants it or not,
lazima atawaliwe.
he will just be ruled over.
Na huu ni mpango wa shetani.
And this is Satan's plan.
Na ndio maana kipindi hiki kuna maandalizi
And that's why during this period there is great preparation.
cha kutawala dunia.
It is a preparation to rule over the world.
Sasa kama kanisa lazima tuwe na uelewa kwamba tuko nyakati gani.
And as a church, we must have understanding of what times we are in.
Na ili mtu mtawale vizuri,
And in order for one to be able to rule over another,
lazima umdhibiti kwenye uchumi.
you have to control them in the area of finances.
Umtawale kwenye nini? Umtawale kwenye fedha.
To control them in the area of finances.
Yaani fedha.
Money.
Unajua fedha ni nzuri lakini inaua.
You know money, it is good, but it also kills.
Imewaua maaskofu, imewaua wachungaji kwa sababu ya pesa.
It has killed bishops. It has killed pastors because of money.
Kwa hiyo pesa ndio silaha shetani atakayetumia katika mfumo wa kutawala dunia.
So money, it is the weapon that Satan is going to use in this order, world order, to rule the world.
Ndio maana nchi za magharibi
And that is why the Western countries, they unite
zinajikusanya ili kutawala mabara mengine.
in order to rule over other continents.
Sasa tunapoangalia Biblia tunajifunza nini?
So when we look at the Bible, what do we learn?
Ni maandalizi ya utawala wa shetani katika dunia.
It is preparation of Satan's regime in the world.
Na ujue shetani ana utatu.
And you know, Satan also is triune.
Ameiba mfumo wa Mungu.
He has stolen from God's system.
Atakapokuja shetani mwenyewe, atakuwepo shetani mwenyewe, mpinga Kristo na nabii wa uongo.
So when Satan himself comes, there will be Satan himself, there will be the Antichrist, and the false prophet.
Watatawala dunia hii baada ya kanisa kunyakuliwa miaka 7.
They will rule the world after the rapture of the church for 7 years.
Miaka 7 baada ya kanisa kunyakuliwa, wao watatawala dunia hii.
7 years after the church has been raptured. So they will rule the world.
Sasa kinachofanyika ni nini?
So what will happen is this.
Sasa hivi ni maandalizi ya kukamata dunia.
Right now it is a preparation to take over the earth, the world.
Na wanachokifanya ni nini?
And what they are doing is to just take hold of all the money, to take hold of the finances.
Ni kukamata uchumi. Ni kukamata uchumi. Wanakamata kila maeneo.
They are just taking hold of every area.
Ndio maana unakuta tawala kila maeneo, kila tawala zinahangaika kurejesha hali nzuri za watu wao.
That's why you find governments are struggling to bring back good condition to their people.
Na wakati mwingine watu wamelalamikia tawala, lakini sio wao.
And many times people are complaining about the governments, but it is not them.
Wako chini ya utawala wa ile roho ya mpinga Kristo.
They are under the leadership of that spirit of the Antichrist.
Kwa hiyo lazima uchumi ubane.
So the economy has to be tight.
Sasa kama wewe mtu wa Mungu ufanyeje?
So as a person of God, what will you do?
Kwa sababu tuko kwenye dunia.
Because we are in the world, listen.
Sikiliza. Hili neno limekuja, Mungu amesema na mimi.
This word has come, God has spoken to me.
Kuna watu wameingiliwa na roho ya mpinga Kristo.
There are some people that have been invaded by the spirit of the Antichrist.
Sikiliza.
Listen.
Kwa nini nasema wameingiliwa na roho ya mpinga Kristo?
Why am I saying they have been invaded by the spirit of the Antichrist?
Wanakataa Biblia.
They are refusing what the Bible says.
Wanakataa Biblia na miujiza yake yote.
They are refusing the Bible and its miracles.
Wanakataa matendo makuu ya Mungu.
They are refusing God's mighty deeds.
Sasa tufanyeje?
So what do we do?
Kwa hiyo mfumo huu uliopo sasa
So this system that is currently up
ni kumwandalia kama nilivyosema mpinga Kristo.
is to prepare for the Antichrist, as I said.
Naomba mmoja nisomee kwa haraka, muda mfupi wa dakika 15 nimalize.
Please read for me quickly within 15 minutes.
Ufunuo sura ya 13 mstari wa 11 hadi 17.
Revelation 13:11 up to 17.
Haraka haraka kwa sauti.
Very quickly, in an audio.
Ukisoma kwa mic itapendeza.
Use a mic, it will be better.
Jamani, mimi sio yule daktari.
Ufunuo 13 mstari wa 11 hadi 13.
Revelation 13:11 up to 17.
11, 12,
Mstari wa 11 hadi 17.
11 hadi 17. Biblia inasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwanakondoo, akanena kama joka. Naye akatumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Naye aifanya dunia na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza, ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Naye afanya ishara kubwa, hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. Naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama. Akawaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi.
Suruka, soma mstari wa 16 hadi 17.
Read 16 and 17.
Naye akawafanya wote, wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Tena kwamba mtu awaye yote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani jina la mnyama yule au hesabu ya jina lake.
Hatutasoma kwa sababu ya muda kwa tafsiri ya Kiingereza.
We shall not read in English because of time.
Hapo imezungumzia kwa habari ya kipindi ambacho kanisa itakuwa limenyakuliwa, kipindi cha utawala wa mpinga Kristo.
Here they're talking about the time when the church has been raptured, ready for the Antichrist.
Unajua, tunapozungumzia unyakuo
You know, when we talk about the rapture, people don't understand.
watu hawaelewi, lakini tuna muda mfupi sana wa Yesu kurudi.
But we have a very short time for Jesus to come back.
Kwa hiyo ujumbe wakati Mungu ananipa mfumo wa dunia katika siku za mwisho,
So when God gave me this message, the world order in the last days,
Mungu akawa ananiambia, George, inabidi muombe sana.
God told me, George, you have to pray a lot.
Yaani inabidi muombe sana.
You have to pray a lot.
La sivyo watu watamwacha Mungu.
Otherwise, many people will leave God.
Na wengine wamemwacha Mungu hata kama wanaenda kanisani.
And others have already left God even when they are coming to church.
Na ndio maana katika mahangaiko watu wanakwenda huku kuomba, wanakwenda huku wanatafuta hela.
And that's why people go here and there. They are looking for money.
Na hakuna kingine wanachoendea kwa, wanataka mafanikio.
And there is nothing else. They just want success.
Wasawa wanaahidiwa kwamba hapo ukija nikikuombea utapata pesa, magari na majumba.
Because they are promised, if you come here, I'll pray for you and you'll get a lot of money, vehicles and cars.
Na hii ni roho ya mpinga Kristo na nabii wa uongo na ya shetani mwenyewe, kwa sababu inafanya kazi.
And this spirit is of the Antichrist and the false prophet. And it is Satan himself. Because it is at work.
Nisikilize, roho ya mpinga Kristo ilivyo, inapinga mambo ya Mungu
Listen to me. The spirit of the Antichrist, it opposes everything that is God inside a person.
ndani ya mtu. Inamkataza kusoma Biblia, inamkataza kuhudhuria ibada, inamkataza kutoa mafungu ya kumi, inamkataza kila kitu cha kimungu.
It refuses you to read the Bible, refuses you to attend services, refuses you to give your tithe. It refuses you to do every godly thing.
Ili utambue kwamba nina roho gani, jitathmini,
In order for you to know what kind of spirit you have, just evaluate it.
jiangalie.
Look at yourself, evaluate yourself.
Je, ninafanya haya ambayo Biblia imesema?
Do I do what the Bible has said?
Kama hufanyi, imeingia hiyo roho ya mpinga Kristo.
If you don't do, it means you have inside you that spirit of the Antichrist.
Hiyo roho ya mpinga Kristo inakukataza kufanya mambo ya Mungu.
And that spirit of the Antichrist refuses you to do godly things.
Sio kumkataa kwa kinywa,
Not to refuse him by mouth,
lakini ni shetani ameweka hiyo roho.
but it is Satan that has put that spirit inside you.
Sasa utafanyeje?
So what will you do?
Tahadhari Yesu aliyeitoa, ameonya na kutahadharisha
Precaution. What has Jesus given? He warned and precautioned that the last days, people will lose faith.
kwamba siku za mwisho watu watapoteza imani. Ameonya na kutahadharisha, na Yesu anatoa ole.
He has warned us, and he has precautioned us, and he has said, given war.
Mathayo 24:11
Matthew 24:11, what does he say?
anasemaje? Yesu anasema watazolewa watu wengi na mitume na manabii na wachungaji wa uongo.
Jesus says many will be carried away by false apostles and prophets.
Yaani hilo lazima unabii utimie.
And the prophecy must come true.
Yaani unabii huwezi kutimia bila watu.
And the prophecy can't come true without people.
Sasa je, wewe utatimiza unabii au utatimiza?
So are you going to fulfill that prophecy or not?
Sikiliza, utajitathmini mwenyewe.
Listen. You will evaluate yourself.
Mathayo 24:11.
Matthew 24:11.
Biblia inasema hivi, manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi.
Many false prophets will come up and they will deceive many.
Sikiliza, huwezi kuzuia manabii
Listen. You cannot prevent those prophets.
wala mitume, huwezi kuzuia.
Or even apostles, you can't prevent them.
Watakuja na wataongezeka, wataongezeka.
They will come and they will increase.
Sikiliza, ni namna gani mtu anakuwa na ufahamu wa neno
Listen. How does a person, how Understanding of the word.
Sasa usipokuwa na ufahamu na kujua mfumo wa dunia katika siku za mwisho,
If you don't have an understanding of the word and you know the world system in the last days, you will just be taken away.
utakwenda tu. Kuna watu nimekutana nao wengi tu katika huduma hii ya uinjilisti miaka 28.
I've met many people in this ministry of evangelism.
Wengine walishaenda kuombewa, wakanyang'anywa magari, wakanyang'anywa nyumba zao.
Others have gone to be prayed for, their cars have been taken away, their houses.
Walipoenda huko kaambiwa kwamba ukileta nyumba, ukileta gari, ukileta pesa milioni kadhaa utabarikiwa.
When they went there, they told them, if you bring your car, your house, or millions of money, you'll be blessed.
Watu wametoa magari, wametoa pesa,
People have given their money, their cars.
hata senti hakuna aliyebaki.
They've not even got a single cent.
Mpaka leo wengine tumewapoteza kwenye imani.
And up to today, others have completely abandoned them.
Sasa maandiko yanasema Yesu anatoa onyo.
So the scripture says, Jesus gave warning.
Kwa hiyo mtu akidanganywa ni yeye anajipeleka mwenyewe kwa chapa ya mpinga Kristo na nabii wa uongo.
If someone is deceived, you're the one, you're just taking yourself to the Antichrist's mark.
Na sisi hatuwezi kuwazuia washirika.
And we cannot prevent the members.
Yaani hata mshirika umkataze namna gani?
Even if you prevent them.
Washirika ni wadadisi na wachunguzi.
They are very curious and they want to know a lot.
Mimi huwa naangaliaga tu.
I just look at them.
Sikiliza, mimi huwa sisemagi hata madhabahuni huyu fulani fulani mbaya, wewe mwenyewe nakufundisha neno.
Listen. I don't even talk about anyone at the altar, but I'll just teach you the word.
Ndio maana Yesu alisema Mathayo 24, 28 hadi 25.
That's why in Matthew 24, 24 to 25,
Anasema kwa maana watatokea makristo wa uongo.
he says there will arise false Christs
Katika sisi tuliookoka watatokea watu wa kukushawishi wewe, njoo huku, njoo huku. Huku kuna upako, huku kuna upako, huku kuna baraka.
among us who are born again. They will be telling you, come this side. Here there is anointing, there is blessing.
Makristo. Muulize jirani yako, hujadanganywa na makristo wa uongo?
Ask your neighbor, have you not been deceived by those false Christs?
Kama umedanganywa huko kwenye taabu.
If you've been deceived, you're in problem.
Sikiliza, lazima unabii utimie.
Listen, the prophecy must come true.
Usitimize unabii kwa kudanganywa.
Do not fulfill that prophecy by being deceived.
Na hili ni neno la kinabii ambalo nakupatia.
And this is the prophetic word that I'm bringing to you.
Anasema na manabii wa uongo nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
He says the false prophets will also have big miracles and signs,
wapate kuwapoteza yamkini hata walio wateule.
so that they can deceive maybe even.
Tazama, nimekwisha kuwaonya.
Listen, I've already warned you.
Huyo ni Yesu mwenyewe.
That is Jesus himself.
Yesu ametupa maandiko na ametupa hali ya ulimwengu.
Jesus gave us the scripture and he's given us the condition of the world.
Sasa kama mfumo wa dunia umekamatwa na shetani na uchumi umekamatwa na shetani, tufanyeje?
So now if the world system has all been taken up by Satan, what do we do?
Mfumo wa dunia huu siku za mwisho, wa siku za mwisho umedhibiti pesa,
This world system in the last days, it has taken hold of money.
umekamata pesa.
It has taken hold of money.
Ndio maana hata wakati mwingine mtu kutoa pesa kumpa mtu mwingine ni kazi.
And that's why sometimes it is even difficult for someone to give money to another person.
Hata wakati mwingine sisi tulioajiri watu makanisani, majumbani, wakati mwingine hatuwapi haki zao wenyewe.
Even for us sometimes who have employed people at our homes, sometimes we don't give them what they deserve.
Umemchukua mfanyakazi nyumbani kwako,
You've taken a housemaid at home.
mmeahidiana kulipana, lakini humpi.
You've promised you'll pay them, and you don't pay.
Wewe uliahidi.
But you promised.
Umemchukua mfanyakazi unakaa naye lakini humpi.
You've taken someone working at your home and you don't pay.
Au kwenye makampuni yenu mna makampuni na mashirika mbalimbali.
Or some of us have companies and organizations.
Je, unamlipa sawa sawa?
Are you actually paying them as they deserve?
Roho ya uchumi. Roho.
That is the spirit that is holding money.
Na hiyo ni roho ya shetani.
And it is a satanic spirit.
Sikiliza, roho hii haiogopi askofu wala mchungaji.
Listen. This spirit is not afraid of bishops or pastors.
Haiogopi.
It doesn't fear.
Wala haitaniingiza mimi ati nitaingia mbinguni kwa ajili ya uchungaji wa askofu.
And I'll not go to heaven because I'm a pastor or a bishop.
Naingia kule kwa utakatifu, sio uchungaji.
I'll go because of holiness.
Ndio hicho ninachokizungumza.
That is the only thing I'm talking about.
Hatuingii mbinguni eti kwa sababu tunahubiri, tunaongoza makanisa, tunakwenda huko.
We don't go to heaven because we are preaching or because we are leading churches. We are going here and there.
Tunakwenda mbinguni kwa utakatifu.
We go to heaven because of holiness.
Pesa itaua watu wengi.
Money will kill people, many people.
Pesa inaua maaskofu.
Money is killing bishops.
Pesa inaua wachungaji.
Money is killing pastors.
Watu hawana uaminifu.
People are not faithful.
Watu wanaiba pesa.
People are stealing money.
Watu wanakula pesa.
People are eating money.
Zingine za makanisa wanakula.
Money from churches, they are eating.
Sikilizeni.
Listen.
Siku ya unyakuo itakuwa ndio siku ya kukata bonde la maneno, kukata maneno.
The rapture, the time of the rapture
Wakati wa unyakuo ndio tutajua wachungaji wa kweli,
is when we shall know the true pastors, we shall know the true bishops, we shall know True Christians.
tutajua maaskofu wa kweli, tutajua Wakristo wa kweli. Sasa kama shetani amekamata uchumi tufanyeje?
So if Satan has gotten hold of money, what do we do?
Na lengo la shetani kukamata kwenye pesa ili watu wapokee ile roho ya Lucifer
And his purpose to hold that money is so that people can receive the spirit of Lucifer, the spirit of the Antichrist, and they will receive the mark.
ya mpinga Kristo, watiwe chapa, na baadaye wengine wametiwa chapa katika ulimwengu wa roho,
And others will receive that mark in the spiritual realm
maana wamekula pesa za shetani, matokeo wamekula chapa ya shetani.
because they've taken a lot of Satan's money.
Sasa tufanyeje?
So what do we do?
Shetani amekamata pesa, tufanyeje?
Satan is holding the money. What do we do?
Muulize jirani yako, shetani amekamata pesa, tufanyeje?
Ask your neighbor, Satan is holding the money. What do we do?
Jamani, nazungumzia pesa, nazungumzia mfumo wa dunia katika siku za mwisho.
I'm talking about money. I'm talking about the world order in the last day.
Huwezi kukwepa, pesa imekamatwa.
You cannot escape it. The money has been held.
Tufanyeje sasa?
So what do we do?
Njia zipo hizi, nakupa nne haraka haraka.
I'm giving you four of the ways that you can take.
Njia kamili nne za kuhimili kwenye dunia hii, nne za msingi.
Four complete ways that you can take in order for you to be able to stand in this world. Those are the basic ways.
Ishi maisha matakatifu.
Live a holy life.
Maisha matakatifu.
A holy life.
Mwambie jirani yako maisha matakatifu.
Tell your neighbor, a holy life.
Zaburi 16 mstari wa 3.
Psalm 16 verse 3.
Sikiliza.
Listen.
Maisha matakatifu sio ya mjadala.
A holy life is not about discussion.
Ukitaka wewe kama umeingia kwenye chungu hiki cha wokovu lazima uishi maisha matakatifu ndio utabarikiwa.
If you've come into salvation, you have to live a holy life. That's how you'll be blessed.
Utakatifu sasa hivi hautaki, watu hawautaki.
People do not want holiness these days.
Mungu atusaidie.
God help us.
Mithali 28:13 inasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa,
And Proverbs 28:13 says, the one that hides his sin will not be prosperous,
bali yeye aziungamaye na kuziacha atapata rehema.
but one that confesses them will get mercy.
Sikiliza.
Listen.
Wakati naandaa hili somo
While I was preparing this sermon,
nikaletewa ndoto.
I got a dream.
Ile ndoto ikawa inanifundisha mimi.
In that dream, I was being taught.
Akawa amenionyesha nimepewa pesa.
So he showed me I was given money, a lot of money, millions of money.
Ni nyingi mno. Ni mamilioni ya pesa. Sikiliza.
Listen.
Sasa kilichotokea, nilikuwa kama na kampuni kubwa sana.
So what happened? I had like a big company,
Kampuni kubwa, nimeajiri watu wengi.
a very big company, and I had employed many people.
Sasa kilichotokea, wengine nikawa naonyesha nawapunguzia na kata mshahara, siwapi mshahara wao kamili.
So what happened? So they were showing me as cutting their salaries. I wasn't giving them all of it.
Naambia hii mshahara hii itafanya kitu fulani, itafanya kitu fulani, punguza hapo, punguza hapo, punguza hapo, punguza hapo, punguza hapo.
I was telling them this will do something else. Reduce this, reduce this, reduce that.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Mungu akawa anasema mimi kwenye ndoto.
God was speaking to me in that dream.
Akaniambia, George, unaondoa kila kitu hapo.
And he told me, George, you are removing everything.
Yaani hapo nguvu hakuna tena.
There is no more power,
Alafu huku mbinguni uingii.
and you're not going to heaven.
Sasa ilipokuwa
So as he was telling me,
inaniambia nitakupa pesa nyingi sana.
he was saying, I'll give you a lot of money.
Usifanye chochote kama ulivyokuwa mwaminifu, usifanye chochote kile kibaya.
Just as you've been faithful, do not do any bad thing.
Akaja upande mwingine akaniambia hivi ndivyo kanisa lilivyo.
And he came to another side and says, this is how the church is.
Hawatendi haki.
They do not do righteous acts.
Wanakata mafungu ya 10.
They cut their tithes.
Hawatoi kama inavyotakiwa.
They don't give as is required.
Nitawabarikije watu hawa?
How will I bless such people?
Kwa hiyo wataomba sana, watafunga sana, lakini siwezi kuwabariki.
So they will pray a lot, they will fast a lot, but I can't bless them.
Kwa hiyo waambie hili neno, mfumo wa dunia na maisha ya siku za mwisho,
Tell them this word. The world order and the system in these last days.
ili waweze kuhimili ni lazima maisha matakatifu.
Without a holy life, you cannot put up with it.
Tusichanganye maji na mafuta.
Let's not mix water and oil.
Jambo la pili, fanya kazi kwa bidii kwa mikono yako, tena kwa ya halali,
Second, work with your own hands.
ili ufanikiwe.
Work hard so that you can prosper.
Uhimili mfumo wa dunia.
So that you can be able to bear with this current world order.
Kumbukumbu 18, 28, 1 hadi 13 tutasoma kwa wakati wako.
Deuteronomy 28, 1 to 13. You read at your own time.
Sikiliza.
Listen.
Acha kuibiwa na wajumbe wa mpinga Kristo na manabii wa uongo.
Stop letting the Satan's false prophets steal from you.
Acha kupeleka magari na mabilioni ya pesa kwa ahadi za uongo.
Stop taking money and cars to them.
Yeye kama yeye anakupa pesa bosi, yeye ndo angeanza kujipa yeye mwenyewe pesa.
If he's giving you money, he would have started by giving himself.
Wewe anakuambia leta hapa milioni 5, milioni 5 zitatoka milioni 20, 40.
He tells you, bring 5 million, you'll get 40.
Najua wengine mmepeleka, lakini leo nakufungua, usipeleke tena.
I know some people have already taken money, but now I'm opening your mind.
Usipeleke pesa.
Don't take money again.
Alafu sadaka kanuni yake tunatoa kwa hiari, sio kwa kulazimisha.
And offering, the principle is that we give willingly.
Fanya kazi kwa bidii kwa mikono yako.
Work very hard with your own hands.
Buni miradi.
Be creative. Make several projects.
Jamani, tubuni miradi ya kutupa pesa.
Let's create projects where we can get money.
Nimezungumza mara nyingi, usiishi kwa mshahara.
I've talked so many times, don't depend on your salary alone.
Nimalizie.
And let me finish.
Jambo la tatu, lazima uwe mtoaji wa sadaka zote, mafungu ya kumi za hiari, malimbuko, shukurani na changizo mbalimbali.
And the third, you have to be a faithful giver of different offerings, tithe, first fruits, all the contributions and different offerings.
Toa kwa uaminifu.
Give faithfully.
Watu hao sio waaminifu.
These people are not faithful.
Unajua, usipokuwa mwaminifu, hata ukiabudu hapa uwepo wa Mungu haushuki.
If you're not faithful, even when you worship, the presence of God does not come down.
Unaharibu kiroho.
You just destroy.
Jambo la mwisho, lazima uombe.
The last thing
Hiyo Malaki utasoma hiyo Kutoa Malaki 3 mstari wa 7 hadi 12.
about giving, you read Malachi chapter 3, 7 to 12.
Jambo la nne la mwisho, lazima uombe swala la fedha na uchumi wako,
And the last one, you have to pray about your money and your economy,
kwa sababu lina vita sana.
because there is great battle.
Tunashindana na viumbe vya kiroho.
We are struggling against spiritual beings.
Waefeso 6 mstari wa 12
Ephesians 6:12,
na Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 5.
2 Corinthians 10:3-5.
Lazima tuombe.
We have to pray.
Sasa unaweza ukaniambia, mchungaji, mimi naishi maisha matakatifu,
Now you will say, Pastor, I live a holy life.
na sio hivyo, ninafanya kazi kwa bidii na ninatoa mafungu ya 10 kwa uaminifu, na wengi mpo hivyo hapa.
And I work so hard. And I give all my tithe faithfully. And many of you are like that.
Kwa nini sasa uchumi haupandi?
So why are the finances not going up?
Kwa nini pesa haiji?
Why is the money not coming?
Jamani, pesa shetani ameikamata, kwa sababu ndio mfumo wa dunia anakoipeleka kuitawala.
Satan is holding it. Because that is the world system he wants to rule over the world.
Ili upate pesa, nataka nikwambie, lazima uingie kwenye maombi ya kupigana na shetani.
In order for you to get money, you stand up, please.
Robo shakarabakata rakasakarabokoriabasaka. Ndio maana unaweza ukaona tawala mbalimbali za dunia
That's why you see different regimes of the world.
zinatawala zinavyopenda
They are just ruling as they want.
vyovyote vile, kwa sababu ni nguvu nyuma yao.
Because there is a force behind them.
Kuna nguvu nyuma yao, sio wao.
There is a power that is behind them, not them.
Na ndio maana inabidi kuomba sana.
And that's why we need to pray a lot.
Sisi kanisa ndio jibu la ulimwengu huu.
We, the church, are the answer to the world.
Sisi kanisa ndio jibu la taifa hili.
The church is the answer for this nation.
Wewe unaweza ukabadilisha historia ya maisha yako.
You can change your history, your life history.
Ondoa misimamo,
Let go of those.
ondoa uzoefu
Let go of what you're used to.
kwamba mimi nimeokoka muda mrefu, ninajua kila kitu, ninaelewa kila kitu, sihitaji kuomba, sihitaji chochote.
That I'm born again for a long time and I know everything. I don't need to pray. I don't need anything.
Sikiliza, tunaenda kwenye nyakati mbaya sana kuliko kile kitu unachokiwaza.
Listen. We are going to very bad times. More than what you think.
Hii hali ngumu ya uchumi haitakaa kama ikae vizuri
This difficult financial situation will never get better until Jesus comes.
mpaka Yesu atarudi. Sasa wakati tunaishi katika nyakati hizi, ni lazima tuishi kama wafalme na ni wenye nguvu tu.
So while we are living in these times, we must live like kings and powerful kings.
Wewe waombaji,
Let's be only prayerful people, prayer warriors.
waombaji, waombaji ndio atakayefanikiwa.
Only those will succeed.
Jiweke vizuri, jituni vizuri, jiweke vizuri, weka utaratibu wa maombi ya kufunga,
Tune yourself well. Put yourself right. Put up your system of fasting and prayer.
weka mpango wa kukesha masaa.
Put of praying overnight, praying for many hours.
Na mimi nimekuwa nikisema mara nyingi, umeombea mambo mengi lakini hujaombea fedha.
And I've said many times, you're praying for many things, but you're not praying about your money.
Sasa weka mkakati wa kuomba hata masaa 3 juu ya fedha tu.
Now you have to put a system of praying for even 3 hours about money only.
Nataka nikwambie, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo.
I want to tell you, your life will not be the same.
Hutaka kuhangaika kwenda huko kuombewa na watu.
You will not be going here and there to be prayed for.
Wewe mwenyewe unaweza kuamuru.
You alone can command.
Wewe mwenyewe unaweza kuamuru.
You alone can command.
Sikiliza, Mungu ameweka kitu cha tofauti ndani yako.
Listen. God has put something different into you.
Wewe ni wa tofauti, hujajijua tu.
You are different. You just don't know.
Pamoja na jitihada ulizo nazo za kazi na biashara, weka utaratibu wa maombi.
Although you put in a lot of effort in work and business, Put a system of prayer.
Unaishi maisha matakatifu sawa, unafanya kazi kwa bidii sawa, unatoa sawa, lakini mbona mambo hayaendi?
You live a holy life, okay? You're working very hard that you get, and you're giving, that's right. But things are not going on well.
Umesahau ile silaha ya maombi, kupiga mapepo yote yanayozuia baraka zako.
You have forgotten that weapon of prayer. You have to oppose all those evil spirits that are preventing your blessing.
Wewe sio maskini,
You are not a poor person.
wewe sio maskini.
You are not a poor person.
Na wewe Mungu hajakuokoa ili uteseke,
And God has not redeemed you so that you suffer.
hajakuokoa ili uaibike.
He's not saved you so that you get ashamed.
Ni wewe hujachukua hatua.
You just haven't taken a step.
Kuna watu ni wavivu wa maombi.
There are some people that are lazy in prayer.
Sikiliza, ukipenda usingizi utakuwa maskini.
Listen. If you love sleep, you'll be very poor.
Maandiko yanasema acha kulala, weka muda wa maombi, weka muda wa kuhudhuria ibada, weka muda wa kutoa pia.
The scriptures say, stop sleeping. Set up time for prayer. Set up time to attend services. Set up time also for giving.
Nataka nikwambie, ndani ya mwezi huu hata kabla hujaisha utanishuhudia.
I want to tell you, inside this month, within this month, before it ends, you will testify.
Kuna wale watakachukua hatua mwezi huu watakuja kushuhudia miujiza.
Those that will take a step in this month, they will come and testify of the miracles that God has done.
Inawezekana uko kwenye ibada hii hujaokoka, lakini unataka kuokoka
Maybe you're in this service and you're not born again, but you would want to.
ili ushinde mfumo wa maisha ya dunia hii,
In order for you to overcome the world system,
ili utawale dunia hii.
in order for you to reign in this world, you want to give your life to Jesus?
Unataka kumpa Yesu maisha yako, nyosha mkono juu.
Stretch your hand.
Nataka kuomba ili upokee nguvu.
I want to pray so that you receive power.